بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema ashukuru, kurudisha shukurani. Hutuba hii tuliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, lakini sikuweza kuikamilisha. Nikaweza kutoa ahadi insha Allahu Taala, Ijumaa itakayokuja au kufuata tutakuja tuikamilishe hutuba hii. Wapenzi katika imani, nisingependa kuangalia yale ambayo kwamba tuliyoyaangalia katika Ijumaa iliyopita kwa sababu ya kuweza kwenda na muda. Itabidi moja kwa moja niendelee na khutba pale mahala ambapo kwamba panastahiki kuendelea napo. Ndugu zangu katika imani, wa ruusu ni'ami thalatha, na vichwa vya neema ni vichwa vitatu. Awaluha wa aulaha, neema ambayo kwamba ni ya kwanza na neema ambayo iliyokuwa ni bora kuliko neema nyingine, ni'matul islami, ni neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyenijalia mimi na wewe tumekuwa Waislamu, tujue ya kwamba hii ndiyo neema ambayo ya kwanza ambayo inatakiwa ndani ya Uislamu, allati la tatimu ni'matu ala alhaqiqati illa biha, ambapo kwamba haziwezi kukamilika neema isipokuwa kwa kupitia neema ya Uislamu. Wathani, tukiangalia kichwa cha pili katika upande wa neema, ni'matu ridha, ni ile neema ya mwanadamu kwenda kupewa kuridhika na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapokuwa na sifa ya kukinai, mwanadamu anapokuwa na sifa ya kutosheka na kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomjalia katika maisha yake, atambue yuko na neema ambayo kwamba anatakiwa ailinde na ahifadhi neema kama hiyo isiweze kumtoka. Allati la yatibu al-aishu illa biha, ambapo kwamba maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa mazuri, hayawezi kuwa sahihi isipokuwa kwa kupitia neema ya kuridhika, neema ya kutosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomjalia nacho. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema, idha nadhara ahadukum, pindi anapoangalia mmoja wenu, ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi, kumwangalia yule ambaye aliyefadhilishwa, aliyefanywa bora na Allah subhanahu wa ta'ala, akampa mali na akampa umbile ambalo kwamba lilokuwa zuri, falyanzur ila man huwa asfala minhu, basi wakati ule pia anatakiwa aangalie yule ambaye ni wa chini yake, yule ambaye maisha yake ni duni. Wallahi, hapa pana hikma kubwa sana. Wanadamu tuko katika hali tofauti tofauti. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali, kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maumbile mazuri. Sasa mwanadamu ili aweze kuwa sahihi, ili asiweze kurudi katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, anapomwangalia yule ambaye Allah amempa mali na akampa maumbile mazuri, ili aweze kuwa katika njia ya sawa, akumbuke na kumwangalia yule ambaye Allah kamnyima mali na Allah subhanahu wa ta'ala katika umbile lake amempokonya neema fulani. Wakati huo mwanadamu akiishi katika mazingira haya hawezi kuwa na kitu kinachoitwa hasadi, kwa sababu hasadi ya mwanadamu inapatikana katika mwili wake, inapatikana katika moyo wake na nafsi yake, ni kwa sababu ya kumwangalia yule ambaye Allah amemfanya bora katika maisha, kisha alafu akakosa kuwaangalia wale ambao wako chini yake ambaye yeye ni bora kwa wao. Wakati akishindwa kulifanya hilo, ndio inapelekea mwanadamu yule kuwa na hasadi. Kwa nini fulani yupo na mali? Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani yuko na afya njema? Mwanadamu anapokuwa na mazingira hayo, hasadi kwake haitomuondoka daima dawamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6490, Muslim kaipokea kwa nambari 2963. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 808. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, laisa alghina an kathrati al-aradi, utajiri sio ule wa kuwa na mali nyingi kama watu wanavyojua ya kwamba tajiri ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali nyingi, amempa hazina nyingi katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo analikataa akisema, walakinna alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni utajiri wa kutosheka nafsi na kuridhika nafsi ya mwanadamu. Huu ndio utajiri. Na ukitaka kulijua hilo, yule tajiri ambaye amekosa alqanaa, amekosa kuridhika na kukinai, muangalie ni jinsi gani anavyokwenda katika kuitafuta ile mali. Unaweza kukuta anaingia kwenye njia za haramu nyingi sana. Ni kwa sababu gani? Kile alichokuwa nacho anaona hakimtoshi, maana yake haridhiki nacho, anatafuta akiongeze kwa njia yoyote, iwe ni njia ya halali ama njia ya haramu, lakini ili mradi mali yake iweze kuongezeka. Kwa hiyo utajiri kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sio wa kuwa na mali nyingi, lakini utajiri ni mtu kwenda kuridhika na kutosheka na nafsi yake na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomjalia nacho. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5377. Wathalith, tuangalie neema ya tatu ambayo ni kubwa, ni'matul afia, ni neema ya afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokwenda kukujalia afya, jua amekupa neema ambayo ni kubwa kabisa, allati la tastaqimu alhayatu illa biha, ambapo kwamba maisha hayawezi kusimama imara isipokuwa kwa kupitia neema ya afya. Ukitaka kujua ya kwamba afya ni neema, hebu tembelea kule mahospitalini ukaangalie ni jinsi gani watu wanavyohangaika, ni jinsi gani watu wanavyoteseka. Hapo ndipo utajua kwamba afya uliyokuwa nayo ni neema, unahitaji uishukuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kumwona mtu anakula kwa kupitia mpira, unaweza kumwona mtu anakwenda haja ndogo ama kubwa kwa kupitia mpira. Hii ni neema ambayo uliyokuwa nayo wewe. Unakula vizuri kwa njia sahihi, unakwenda haja vizuri kwa njia sahihi, lakini kuna mwenzako kule hospitalini sasa hivi anapumulia kwa kupitia mashine zile. Lakini mimi na wewe, neema hii ya afya ambayo tupo nayo hatuioni uzito wowote, hatuioni thamani yake. Lakini siku zote neema hii ikija ikiondoka katika mwili wako, ndipo utajua ya kwamba afya ni neema katika maisha yako na katika uhai wako. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawaoni thamani yake, asihatu wal faraghu, ni afya pamoja na wakati. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hizi ni neema mbili, afya pamoja na huu wakati ambao uliokuwa nao. Watu wengi hawaoni thamani na uzito wa neema kama hizi, lakini kuna watu wallah walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kufanya madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali, Allah akaenda kuwapokonya neema ya afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyima wakati wa kurudi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa watakuwa kwenye majuto makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wapo katika sakarati al-maut, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib, laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala ungenipa muda mchache, wakati mchache, ili niweze kutoa sadaka na niweze kuyafanya mema kama kwenda haji na kufanya vitu vingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima wakati ule, amewanyima neema ya kuwarudisha kwenda kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Kwa sababu gani? Walichezea afya yao, walichezea wakati wao, ikawa moja kwa moja watu wa hawa ni wenye kupata hasara. Kaangalie kwenye Sahihi al-Bukhari utaipata hadithi hii kwa nambari 6412. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6778. Qala Abu Darda, amesema Abu Darda, man lam ya'rif ni'mata Allahi alayhi, yule ambaye haijui neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa fi mat'amihi, isipokuwa neema ya Allah anaijua tu katika upande wa kula chakula chake, wa mashrabihi, na upande wa kunywa kinywaji chake, faqad qalla ilmuhu, hakika mtu huyo ilmu yake imekuwa ni chache, wa hadhara adhabuhu, na adhabu yake imekuwa karibu, bimaana wakati wowote ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wa aina hii wanaona ya kwamba neema ambayo kwamba ni kubwa katika maisha yao ni neema ya kula chakula peke yake na neema ya kunywa maji peke yake, na ili hali neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo nyingi. Sasa anasema wanachuoni huyu, Yule ambaye akili yake, upeo wake wa kufikiria utakuwa umefika kikomo ya kwamba neema ni ya kula na neema ni ya kunywa peke yake, akili yake ni finyo, akili yake ni fupi, na adhabu yake imekaribia mtu kama huyo. Wakala Bakru ibnu Abdillahi Almuzaniya, na amesema mwanachuoni huyu Bakru mtoto wa Abdillah Almuzaniya, yabna Adam, ewe mwanadamu, idha aradta an ta'lama, pindi unapotaka kujua, kadra ma an'ama Allahu alayka, uzito na thamani ya neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, faghammid ainaika, fumba macho yako. Wallahi ni maneno mazito, lakini baadhi ya watu watayaona ni maneno mepesi. Mwanachuoni huyu anasema unapotaka kujua uzito wa neema na thamani ya neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ebu jaribu fumba macho yako. Utakapoyafumba haya macho utajua ni neema gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Alikuwa na hikma gani? Anaizungumzia neema moja tu ya macho. Ukitaka kujua Allah amekujalia neema mbalimbali, sasa hivi fumba macho yako, alafu uone lile giza ambalo liko mbele yako, alafu wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiondoe ile nuru yako ya macho, ikawa vile ulivyokuwa ukiviona hauvioni tena, yale ambayo ulikuwa ukiweza kuyafanya wakati macho yako yanaona hauwezi tena. Hapo ndio utajua kweli kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema zake katika ulimwengu huu. Na ndio maana ukiangalia yule mtu ambaye aliyezaliwa ni kipofu haoni, wallahi huyu anaweza kuwa anarudisha shukurani kwa Allah nyingi zaidi kuliko yule ambaye kwamba aliyekuwa na macho kisha alafu maradhi fulani yakaja kumtokea, macho yale yakaja yakapotea, ima ni maradhi ya sukari, kwa sababu hata sukari pia hufikia mahala mtu akapoteza nuru ya macho kwa wingi wa sukari aliyokuwa nayo katika mwili. Sasa mtu kama huyu yuko katika hali ya miaka 50 ama 60 ama 70, alafu anakuja kupoteza ile neema ya macho, huyu mtu anaweza kuwa anaumia zaidi. Kwa sababu gani? Aliwahi kuona utamu wa ulimwengu kwa kuuangalia, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampokonya yale macho, kuliko yule ambaye aliyezaliwa hali ya kuwa haoni. Huyu moja kwa moja anajua haya ni maumbile yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka niwe hivi na ana maana yake kwa nini mimi niwe hivi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema unapotaka kufahamu uzito wa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fumba macho yako, hapo ndio utajua thamani ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na pindi mtakapoamua kuzifanyia hisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi kuzihisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwingi wa huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kabla hauja kwenda kwenye neema tofauti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi na wewe, rudi katika mwili wako, uhesabu kiungo kimoja baada ya chingine, uangalie ni neema ngapi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Leo kuna neema ya akili. Waangalie wale ambao waliokosa neema ya akili ni jinsi gani wanavyohangaika kwenye majalala, sehemu za kutupa uchafu, wanakula vyakula vibovu, wanaokota vitu ambavyo hata haviingia akilini, wanalala ndio vitanda vyao katika upande wa uchafu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya akili, kisha neema ya akili hii unashindwa kuifanyia kazi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokutuma uifanyie kazi neema ya akili ile. Kwa sababu neema ya akili Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa linumayiza baina tariqi alkhairi wa tariqi sharri, ni mtu apambanue na abainishe njia hii ni ya kheri na njia hii ni ya shari nikiichukua.
Lakini leo utakapokwenda kuichukua njia ya shari, ujue ya kwamba moja kwa moja neema ya Allah subhanahu wa ta'ala haujaifanyia kazi yake, na Allah atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha atakwenda kuwauliza Allah jalla fi ula siku hiyo ya kiyama kutokamana na neema ambazo kwamba alizotupa. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 18. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu, jueni, anna wasaila shukri la tuhsa, ya kwamba njia za kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula ni njia ambazo hazihesabiki, maana yake ni nyingi. Ushkuru rabbakum, rudisheni shukurani kwa Mola wenu mlezi, ala ma adhhara min jamilin, kutokamana na yale aliyoyadhihirisha na kuyaweka wazi kupitia yale mambo mazuri aliyotupa. Wa ala ma satara min qabihin, na kupitia yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyastiri na kuyahifadhi kutokamana na yale mambo mabaya. Wa yakunu shukru bisalah, na kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula, njia ya kwanza ni kupitia sala. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, salla min al-layli, aliswali kipindi cha usiku, hata tawarramat qadama, mpaka nyayo zake na miguu yake Mtume ilivimba. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afala akunu abdan shakura, je, sifai kuwa mimi ni mja ambaye nafaa kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja. Lakini Allah jalla fi ula anamuangalia kiumbe chake, anamuangalia mtume wake, anarudisha shukurani kwake, anasimama usiku na kusali mpaka miguu yake inavimba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anamwambia, kwa nini unajisumbua ya Rasulullah, wakati Allah amekusamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Mtume anamjibu mke wake Aisha radhiallahu anha ya kwamba afala akunu abdan shakura, je, sifai kuwa ni mja mwenye kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula? Jiulize swali, mimi na wewe, neema ngapi ambazo Allah jalla fi ula amenijalia mimi na wewe? Je, hata siku moja tushawahi kuinuka usiku, tushawahi kusimama usiku tukaswali walau rakaa mbili tu, tukarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula? بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.